Hapana, kwa sababu hata hapa nilipo kuna competition ya namba pia. Nacheza na mpinzani wangu, ni mpinzani mzuri ambaye alikuwa anacheza hata timu ya Senegal. Kwa hiyo huwezi kusema kuwa nimekwepa kule kugombania namba afu hapa tena ni kitu ambacho kipo hivi, hapana. Kote kote kuna ushindani wa kugombania namba.
Ndio. Mimi nataka tuanzie kwenye historia yako ambapo ulifika hapa. Masaka umesema umecheza tangu ulipokuwa mdogo. Ulipofika hapa ndani ya Azam FC. Inatajwa ulikuja kama winga wakati mnachaguliwa vipaji. Lakini ikawaje sasa baadaye umekuja kucheza wewe namba 3? Tupitishe hapo kwenye historia kidogo.
Kwanza mimi wakati nimefika hapa, tulifika kulikuwa na trial ya watu karibia 200 na watu wengi sana walikuwa wanacheza position za juu. Mimi mwalimu wangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kunibadilisha namba. Aliniambia, mwanangu, kitu kikubwa ni wewe uchaguliwe.
Mwalimu uliokuja naye sasa.
Juma Micho mwalimu ambaye nimekuja naye aliniambia, mwanangu, kitu kikubwa ni wewe uchaguliwe, ubaki kwanza hapa kwenye timu. Hayo mambo mengine ya namba utafanya nini? Utabadilishaga Kwa hiyo ndo nikaanza kucheza fullback hapo, japokuwa ilinipa wakati mgumu.
Mbele mbele.
Baadaye baada ya kuchaguliwa fullback hapo nikapata nafasi tena ya kuchaguliwa timu ya taifa. Kwa hiyo Kimposi alivyoniona yeye akajua mimi ni fullback moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa naenda hivyo hivyo kama fullback mpaka nikaja nikachaguliwa. Lakini mwanzo kiukweli mimi namba yangu ilikuwa ni winga au namba 10.
Na inasemekana hapo mwalimu kuweza kukushauri hivyo kutokana na namba ya juu alikuwa anacheza wengi. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza
Ya, wale pale walikuwa wanacheza kama mawinga ni kweli, lakini mimi mwanzo wakati nakuja trial hapo ya kwanza nilicheza kama namba 10, sikucheza kama winga. Lakini kipindi tupo Morogoro wote ndio tulikuwa tunacheza timu moja, lakini mimi nilikuwa namba 10, wao walikuwa wanacheza mawinga. Kwa hiyo nilishuka nilibadilisha namba kutokana na idadi ya watu kuwa wengi. Na tunajua sehemu kubwa kama hii kunakuwa na vipaji tofauti tofauti.
Kwa hiyo wakati mwingine unawashauri watu kwamba wanapoenda wasitegemee tu bana mimi nacheza namba 1 tu bana namba 3 tu. Mwalimu akamwambia leo nitakutumia kama winga na ikaja ikamsumbua.
Kwanza kama mchezaji, kwa mchezaji yote ni kitu kizuri kwa kucheza namba zaidi ya moja kwa sababu unakuwa unampa option nzuri mwalimu. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kama hivyo, kama mchezaji unaweza kucheza namba zaidi ya moja kwako itakuwa ni kitu kizuri.
Pascal, kwenye nafasi ambayo
Pascal Msindo, wewe ni mchezaji ambaye una umbo dogo. Unafanya nini unapokutana na wachezaji wenye maumbo makubwa, unapokutana uwanjani kwenye battle zile?
Na mimi kwanza ni mtu ambaye naamini kuwa na umbo kubwa sio kucheza mpira, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini ni jinsi mchezaji mwenyewe atakavyojiandaa kiakili. Kila kitu kinawezekana. Unaweza kuwa na mwili mkubwa lakini ukawa sio msumbufu sana uwanjani, unaweza kuwa na mwili mdogo lakini ukawa na maarifa makubwa uwanjani.
Mara kadhaa ulipata ofa ya kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya. Unafikiri ni kwa nini labda inasemekana Azam walikuwa wanakuwekea ngumu kwenda unafukuza majaribio na baadaye wanakung'ang'ania au wanakushikilia hawakuachii kwenda kucheza soka la kulipwa? Ni kwa nini ilitokea hivyo mara kadhaa, mara mbili?
Hilo swali ni ngumu kulijibu kutokana na wao ndio wenye majibu sahihi, lakini kitu ambacho nakumbuka sana sana ni mara mwisho niliambiwa kuwa ni mwalimu anahitaji kunitumia kwenye timu, kwa hiyo ilikuwa inatakiwa
Inakuumiza?
Inaweza kukuumiza kama mchezaji kwa sababu kila mchezaji mimi naamini anacheza ili aweze kutimiza ndoto za kwenda kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo kwa upande mmoja inaumiza, lakini ndio nyumbani, kwa hiyo hamna namna, inabidi tupambane, wakati utafika
Nyumbani ni nyumbani, au sio?
Wakati utafika na wataniruhusu.
Unajisikiaje sasa hivi unaweza kuitwa timu ya taifa na kuweza kucheza kushiriki katika michuano mikubwa tofauti na misimu kadhaa nyuma? Ulikuwa na uwezo, ulikuwa na ubora mkubwa, lakini ulikuwa hauitwi katika timu ya taifa. Sasa hivi unajisikiaje sasa umeweza kujumuishwa katika timu ya taifa na unaweza kutumika?
Kwanza ni jambo kubwa kwangu, kwa maana mimi kama mchezaji Mtanzania na nina haki na huwa nina shauku kubwa sana kwa ajili ya kupambana ili kwenda kulisaidia taifa langu na kutumikia taifa langu. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru walimu wa sasa hivi kwa kuniamini, kwa kuona kwa kijana wao nafaa kwenda kulitumikia taifa langu.
Target yako katika msimu huu ni zipi Pascal Msindo? Msimu uliopita uliweza kutoa assist 6 kama fullback wa kushoto. Sasa hivi target yako ni ipi? Wewe mwenyewe binafsi.
Target yangu kubwa ni kuwa bora zaidi ya msimu uliopita.
Unadhani inawezekana kwa namna ambavyo ukiangalia timu yako sasa hivi ilivyoanza katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Kila kitu kinawezekana, kikubwa ni kujipanga, kusikiliza maelekezo ya mwalimu, basi kila kitu kinawezekana.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki hapo ambao wanakutazama?
Kikubwa mashabiki kwa ujumla, mashabiki wa Azam na mashabiki wa pande zote, naomba tuzidi kusapotiana katika kila kitu.
Shukrani.